Habari, unaongea na huduma kwa wateja. Tafadhali ningependa kujua naongea na nani?
Wewe unaongea na mimi Patrick kama Patrick, inamaanisha mnifahamu hadi leo, si ndio?
Ndugu mteja, naomba jitambulishe vizuri, ni Patrick nani na unatokea wapi?
Mna akili nyinyi? Yaani mimi kila siku nikipiga nianze kujitambulisha, hamwezi kunisave?
Tafadhali tusije tukakubloku.
Inavyoonekana una roho ngumu sana we dada. Unaongea na Patrick kutoka Tandale, Dar es Salaam.
Karibu Patrick, tukusaidie nini?
Tena mnisikilize kwa makini, nataka nijue kwamba MB nilizonunua mimi tumetumia na nyinyi huko ofisini ama natumia peke yangu?
Ndugu mteja, MB unazonunua ni za kwako peke yako, ofisi haihusishi na matumizi ya MB zako.
Hivi nyinyi mnaniona mimi ni kichaa? Iweje nimenunua MB sasa hivi bado sijawasha data, tayari nimetumia asilimia 75 nikiwasha?
Ndugu mteja, katika hilo swala, njia pekee ambayo nitaweza kukusaidia, jaribu nenda kwenye setting ya simu yako, then mobile networks, chagua 2G au 3G, kwa maana mtandao unaotumia sasa hivi unatumia 4G, ni mtandao wenye kasi na ndio maana MB zako zinawahi kuisha.
Sasa hapo nimekupata vizuri sasa, lakini bado shida yangu mimi bado haijaisha.
Na ndio maana tukawekwa kwa ajili yako. Basi unaweza ukaniambia shida ulionayo muda huu.
Mimi bado sijaoa. Nyinyi kama huduma kwa wateja mnatusaidiaje sisi wateja wenu ambao hatujaoa?
Ndugu mteja, tofauti na mtandao wetu na huduma za kimtandao, hatutaweza kukusaidia huduma yoyote ile iliyopo nje na hapo.
Ila wewe kama wewe uwezo wa kunisaidia mimi unao.
Waweza kuniambia Patrick, nikusaidie jambo lipi?
Unaonaje nilikuwa nakupigia wewe kama wewe tunaongea kwa simu za kawaida, achana na simu za ofisini.
Hapana, hapo sioni ndugu mteja, unaweza ukanielekeza nikuelewe.
Acha kuvunga, hasa hapo hujaelewa nini? Namaanisha nisaidie namba yako ya simu.
Utanisamehe sana ndugu mteja, hii huduma siwezi kutoa.
Yaani hauwezaje tena kutoa huduma wakati wewe umewekwa ili utuhudumie sisi?
Ndugu mteja, una tatizo lingine tofauti na hapo?
Najua kuwa mazungumzo hapo yanaweza kawa yanarekodiwa, basi tufanye hivi, wewe chukua namba yangu mimi. Si unaiona hapo?
Ndiyo, namba yako naiona vizuri kabisa.
Safi kabisa kama unaiona. Hiyo ndo namba yangu mimi Patrick, usisahau kuitendea kazi baada ya kukata hapa.
Asante ndugu mteja, hilo swala nitalitendea kazi, ondoa shaka. Je, una shida nyingine tofauti na hizo?
Hapana, kwa kweli, mimi kama Patrick leo imeniridhisha sana.
Okay, nashukuru ndugu mteja, tukutakie siku njema.
Leo kamejaa leo.